Siasa ni kwamba vinara wa muungano wa One Kenya Alliance wamepuuzilia mbali madai kwamba wameshurutishwa kumuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye azimio lake la kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wakizungumza katika kaunti ya Mombasa, vinara hao wakiongozwa na Musalia Mudavadi wamesema hakuna mazungumzo yaliyofanywa kuhusu kumuunga mkono mwaniaji mmoja wakati wa mkutano wao na Rais Uhuru Kenyatta, na kwamba ni kosa kwa baadhi ya vyombo vya habari kudokeza kwamba wanashurutishwa kumuunga mkono mwaniaji mmoja.
Vinara hao watatu wamesema ziara yao kwenye ikulu ya rais ilikuwa kufanya majadiliano kuhusu maswala yanayoathiri taifa hili na wala sio mkutano wa kuwashurutisha kumuunga mkono mwaniaji mmoja wa urais. Viongozi hao wa muungano wa One Kenya Alliance wamedai ripoti zinazodokeza kwamba wanashurutishwa kumuunga mkono mwaniaji mmoja kinyume na misimamo yao.
Kenyans deserve correct, factual, verifiable, attributable and balanced reporting of events and not fiction about manufactured events that didn't take place.
Kulingana na Musalia Mudavadi, mkutano wao ulikuwa kujadili swala la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 na hatua zitakazochukuliwa na wala sio swala la atakayewania urais.
No one asked or even suggested that we support anyone for anything. We call upon news media, and especially the print media, to remain focused on reporting facts as they are and not what their wishes are. Indeed, it is a cardinal international media ethical rule that media houses can choose to support a candidate of their choice in elections. The only condition is that it must be made public.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mondiga.